Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kutembelea huku. Huku ni kwa dada zangu, nimekuja kuwasalimia. Yaani mimi Christmas yangu nimekuja kuimalizia huku kwa dada zangu. Nimekuja kuwasalimia, nimekuja huku tufurahi, tule, tunywe. Unajua hakuna kitu kizuri kama kufurahi na ndugu zako. Kikubwa kabisa niwatakie Christmas njema na mwaka mpya. Wale wanangu wote ambao mko nje ya nchi kwenye mataifa mbalimbali. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumebakisha siku 7 tu kuvuka mwaka. Neno moja nataka niwaambie kwamba vukeni mkiwa mmebarikiwa. Na kwa sababu tumekuwa na maombi kwa muda mrefu, nina imani kabisa kila mikosi imekuachia, kila laana zimekuachia, kila mateso yamekuachia. Furaha yangu ni kuona kwamba Mungu anatuvusha wote kama kanisa. Huduma yetu ya International Prayer Ministry ni huduma ambayo imekuwa baraka sana katika mwaka ambao Bwana ametukutanisha. Kwa hiyo ni wabariki kule mliko. Christmas iwe njema kwenu na mwaka mpya uwe mwema kwenu na Mungu awabariki sana. Acha nimlete sister yangu pia awasalimie, maana naweza kusema nimekuja kusalimia kina dada lakini usiwaone. Ni vizuri kuona dada zangu. Addison, shika kamera. Huku ndio kwa dada zetu. Ngoja na mimi nishike kamera ili angalau waonekane. Dada, salimia ndugu zako wa International Prayer Ministry, wanakusikiaga tu ukiongea.
Hello, hello, hello. My name is Beatrice. I'm in Kibaha. Jamani, ninawapenda sana International Prayer. Karibuni sana kwetu Kibaha. Nimefurahi sana, nimemwona Mungu kwenye ibada ya leo. Mungu ameniona, nimezaliwa pamoja naye. Na zaidi zaidi jamani, tuzidi kuombeana. Tumebakiza siku chache kufika katika kuvuka mwaka, lakini tunaamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi na atatuvusha salama. Amen. Mbarikiwe sana.
Amen. Kwanza niseme ya kwamba Christmas ni siku ambayo kwa leo Bwana ametufundisha kanisani katika kitabu cha Yeremia sura ya 52 na mstari wa 31. Tumejifunza kwamba katika siku ya Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 ni mwezi ambao au ni tarehe ambayo mfalme wa Babeli aliamua kumfungua mfalme wa Yuda. Manake mfalme wa Yuda alikuwa ameshikiliwa gerezani. Hebu imagine, mfalme anakamatwa, mfalme anafungwa jela, mfalme anavuliwa vazi la kifalme, anawekwa gerezani na anafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anafungwa na mwisho wa siku ufalme wake unakuwa umeondolewa. Lakini katika siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 12 mfalme wa Babeli anasukumwa kumwachia huru mfalme wa Yuda, na mfalme wa Yuda anaachiliwa na anavishwa nguo za kifalme tena.
Amen.
Anatolewa gerezani, na anapotolewa gerezani anavishwa mavazi ya kifalme na kiti chake ambacho kiliondolewa kinapandishwa juu ya wafalme wengine. Hii inatufundisha nini? Ni kwamba saa ya Bwana ikifika, hata kama shetani alikukamata kwenye magereza, lazima atakuachia. Saa ya Bwana ikifika, inawezekana ukakandamizwa, ukaonewa, ukapata shida. Inawezekana mwaka huu kwako ulikuwa wa shida, wa tabu.
Amen, amen.
Lakini siku kama ya leo imebeba historia ya watu kuachiwa huru.
Amen. Hallelujah.
Imebeba historia ya watu kufunguliwa.
Hallelujah.
Imebeba historia ya watu kubarikiwa. Na ni maombi yangu kama baba yako wa kiroho, Mungu akufungue katika siku ya leo.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Kama ambavyo mfalme aliachiwa huru, akatolewa gerezani.
Amen. Amen.
Na leo unatolewa gerezani.
Hallelujah.
Na leo unatoka kwenye vifungo.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akutoe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hata utakapovuka mwaka, uvuke mwaka ukiwa umetoka kwenye kifungo.
Amen. Amen.
Uvuke mwaka ukiwa umebarikiwa.
Amen.
Magereza yote yaliyokushikilia yatakuachia katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kila vifungo vilivyokushikilia vitakuachia katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Inawezekana ulivishwa vazi la ufungwa.
Hallelujah.
Japo ukijiona unaona umevaa nguo zako nzuri, lakini kumbe umevishwa nguo za kifungwa.
Yes.
Bible inasema ya kwamba huyu mfalme alivuliwa vazi la kifalme, akanyolewa nywele kama mfungwa, akawekwa gerezani na kiti chake cha ufalme kikaondolewa mahala pake.
Yes. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Akaanza kuishi maisha ya ufungwa, akaanza kuishi maisha ambayo yuko under control, kulala yuko under control, kula yuko under control, kila kitu kuna nguvu inayomcontrol.
Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Oh, hallelujah.
Unajua dunia hii inaongozwa na nguvu tatu.
Yes.
Nguvu ya kwanza ni nguvu ya Mungu aliye hai. Nguvu ya pili ni nguvu ya shetani.
Yes.
Nguvu ya tatu ni nguvu ya pesa.
Yes.
Sasa katika hizi nguvu tatu, hizi nguvu zote tatu zinategemeana kwamba unapotaka kupata pesa lazima uwe na nguvu mojawapo, aidha nguvu ya Mungu au nguvu ya mashetani.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes.
Sasa mashetani yakikupa pesa, pesa zake zitakuwa za masharti na muda wako wa kuishi utakuwa mchache.
Yes. Yes. Yes.
Lakini Bwana akikupa pesa utabarikiwa, maana Bible inasema baraka zake hazina majuto.
Yes. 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 Yes.
Baraka za Mungu hazina majuto.
Hallelujah.
Ningekuombea kwamba uipate nguvu ya Mungu.
Oh, hallelujah.
Kama una nguvu ya pesa, mpate Kristo. Bible inasema yeye ni yote ndani ya yote.
Oh, hallelujah. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Thank you, Lord.
Mungu abariki sana. Na Bible inasema kwamba mfalme akatolewa gerezani, akarudishiwa vazi, akavaa vazi lake la uongozi na akavishwa taji la ufalme tena, na akarudishiwa kwenye kiti chake.
Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu akurudishie kiti chako. Wewe uliyenyang'anywa kiti, Mungu akurudishie.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ambaye shetani amechukua nafasi yako, Mungu akurudishie.
Amen. Amen. Amen.
Sababu hiyo nataka nikutamkie neema popote ulipo duniani.
Amen. Amen.
Uko wapi? Mungu anajua.
Amen.
Ninajua Bwana amenipa watoto kutoka mataifa mbalimbali.
Amen.
Katika kila nchi ulikokwenda, Mungu alikwenda pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Mungu alienda na hatua zako. Maana Bible inasema hatua za mtu zinaongozwa na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ninataka nikuombee, nikuachililie neema ambayo itavuka na wewe mwaka.
Amen. Amen. Amen.
Katika Christmas ya leo, iwe ni Christmas ya historia katika maisha yako, kwamba wakati inaelezwa mfalme alitolewa gerezani, na Mungu aitumie Krismasi hii kukutoa magerezani, kwenye gereza la madeni, kwenye gereza la utumwa, kwenye gereza la ndoa, kwenye gereza la familia, kila vita iliyoinuka, vita ya kiuchumi, vita sijui ya masomo, vita ya namna yoyote.
Amen. Amen. Yeah. Amen. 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 Mm. Amen. Amen. Amen.
Inawezekana watoto wanafeli, lakini mkono wa Bwana uwe juu yako, baraka za Bwana ziwe juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia upako na huo upako ufike katika nchi ambayo mtu huyu yuko, popote pale alipo, upako ufike katika nyumba aliyopo, katika nchi na taifa alilopo.
Mm.
Wingu la moto lizunguke mahali pale.
Mm.
Kifungo chochote alichofungwa, kifungo chochote, iwe ni kifungo cha magonjwa, na kwenda kuyaondoa magonjwa, naondoa shida na mateso, viondoke, vimwachie kwa Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Kila laana zilizoinuka hazitainuka tena.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Ninambariki katika jina la Yesu. Katika Christmas ya leo apokee baraka, apokee neema, apokee kibali.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Wingu la moto litembee katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Laana ziondoke, mikosi iondoke, shida ziondoke, tabu ziondoke, mateso yaondoke, kila roho ya uvimbe iliyoko ndani yako iondoke.
Amen. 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 Hallelujah.
Roho za operation ninazinyamazisha kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Tangu sasa upako wa Bwana ukufikia hapo ulipo.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Baraka za Bwana hazizuiliwi na umbali.
In Jesus' name.
Inawezekana uko nchi ya mbali, unanitazama sasa hivi, wingu la Bwana litakufuata hapo hapo ulipo.
Hallelujah.
Rehema za Bwana zitakufuata hapo hapo ulipo, na nguvu ya Bwana itakufunika kama kivuli, na kila kitu utakachokifanya kitabarikiwa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. Mm.
Mungu akubariki na akutendee mema.
Amen. Amen.
Uwe hai katika jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yawe hai, baraka zako ziinuke tena, lizaliwe jambo jipya kama Kristo alivyozaliwa, lizaliwe jambo jipya, mambo mema yazaliwe katika maisha yako, na mwaka wako 2024 uwe mwaka wa baraka.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Mungu akubariki na akutendee mema.
Thank you. Thank you.
Nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom.
Thank you.
Mungu akutendee mema.
Thank you. Amen.
Amen.
Shalom.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ugeni huu wa watumishi wa Mungu, wajoli wa Bwana kukanyaga katika mji huu wetu, mtaa wa Simbani, Kibaha kwa Mfipa.
Amen. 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 Amen.
Ni baraka za pekee sana kwa mara ya kwanza kukutana na watumishi wa Mungu, na wamekuja kwa baraka kabisa katika familia yetu, katika mji wetu, katika nyumba yetu.
Amen. Amen. Amen.
Tunaamini ujio wao haitakuwa bure.
Amen.
Vipo vitu vingi, zipo baraka kubwa ambazo tunaweza kuzipokea kupitia watumishi hawa.
Amen.
Kipekee kabisa ninafurahi, najiona wa pekee, najiona nimependelewa kuwa na watumishi wa Mungu wakati huu na masaa haya.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana kaka.
Amen. Mungu awabariki sana. Dada Grace hapa amekuwa wa baraka. Dada zetu hawa wamekuwa wa baraka sana, wametupokea vizuri. Yaani Christmas ya leo inaweza kuwa imeweka history kubwa sana katika maisha yetu kwa sababu ya vile tumetembelea huku, mandhari nzuri, unaona yani huku kuzuri jamani. Si unaona eh? Yani kuzuri, yani mazingira mazuri, hewa nzuri, hewa safi. Sio hewa ya Dar es Salaam mgandamizo, yani unakosa kupumua. Lakini huku kuko safi. Mungu awabariki sana dada zetu.
Yes, kwa pamoja wote tunasema
Merry Christmas and Happy New Year.
and a Happy Amen.
Thank you.
Barikiweni. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Yes.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you all. Yes.
Christmas njema na mwaka mpya mwema.
Amen.
Mvuke salama.
Amen.
Amen.
Tunapokea.